Karibu katika Nguvu ya Maono Media, na kama ni mgeni katika chaneli hii, naomba bonyeza kitufe chekundu, yani subscribe. Itatokea alama ya kengele, ibonyeze na utakuwa wa kwanza kupata mafundisho kutoka kwa mtumishi wa Mungu Raphael Alex Salimenya. Na Mungu wa mbinguni akubariki.
Usifanye kitu kwa kumfurahisha mtu. Sikiliza nikwambie, siku zote usifanye jambo lolote au kitu chochote kwa kumfurahisha mtu. Kuna watu hata ukiwafanyia zuri kiasi gani watakuchukia tu. Kuna watu hata ukijikomba kwao hawezi kuona uthamani wako. Usipoteze muda kwa kufanya jambo ili mtu fulani umfurahishe, ili mtu fulani akuone, kwa sababu itakuumiza. Kuna watu wamekata tamaa kwa sababu walikuwa wanafanya vitu ili wamfurahishe mtu fulani, na matokeo yake yule mtu hakuona uthamani wao, wengine wakajikuta wanakata tamaa. Kwa hiyo usifanye jambo ili kumfurahisha mtu fulani, au usifanye jambo ili uonekane na watu fulani. Huko ni kupoteza muda. Jambo lingine, huduma ulionayo sio watu wote wataipenda. Kitu ambacho Mungu kakiweka ndani mwako, usizani watu wote watakusapoti, usizani watu wote watakupenda. Kuna watu watakuchukia, kuna watu wataichukia huduma yako. Watu wengi wamekuwa wakiumia, wengine wameacha huduma ambazo wametumwa na Mungu waje kuzifanya duniani eti kwa sababu walikataliwa. Kwa hiyo kuna watu watakuchukia. Ndio maana ukisoma kwenye Biblia, Yesu Kristo alipokuwa anaianza huduma yake, kuna watu walimchukia, kuna watu walimsema vibaya, kuna watu walimpinga, lakini haikumfanya yeye eti aache maono yake, au haikumfanya yeye aache huduma ambayo ilikuwa ndani mwake. Alizidi kusonga mbele. Hata na wewe songa mbele, acha kusononeka, acha kuumia. Timiza lile jambo ambalo Mungu amekutuma kufanya. Acha eti kuwasikiliza wanadamu. Wanadamu wengine ukiwaangalia watakatisha tamaa. Muangalie Yesu Kristo na usonge mbele. Kama Yesu Kristo alishinda maneno yao, hakutaka kusikiliza watu wanazungumza nini juu yake, lakini yeye alisonga mbele. Kwa hiyo hata na wewe songa mbele, usikate tamaa, acha kusononeka, acha kuumia, usiangalie wanadamu, songa mbele. Watu waweza kukuelewa kwa sababu una kitu ambacho ni cha kimbingu. Dunia yenyewe inajaribu kukizuia kile kitu ambacho kipo ndani mwako. Kwa hiyo usikubali kukatishwa tamaa na watu wachache. Songa mbele, huduma yako Mungu aliyoiweka ndani mwako itoe, watu wote waione. Acha kukata tamaa, acha kusikia.